Ila mimi mkorofi, na ukorofi wangu ikiwa mtu nitamuona hayupo, sina yani sipindishi pindishi hivi ya hivyo, jamani, tunakwenda hivi, hichi hatukihitaji hivyo yani, na wala si tena tu unaweza ukamvumilia mtu leo, kesho, kesho kutwa, alafu tena ukaona bwana nini. Kwa hiyo mimi sitarajii hayo yatokee kwenu. I believe kwamba mtakuwa ni vijana wazuri, vijana wenye maadili, vijana wenye integrity. Integrity ni jambo kubwa vile vile. Integrity kwa Kiswahili inaitwaje? Integrity sijui. Uadilifu, yes. Uadilifu ni sehemu kubwa sana katika kazi zenu. Mlipa kodi kuna mara nyingine sasa, bwana we, mimi kweli sijalipa 10,000, kwa hiyo bwana mimi nazo 5,000 tu, kwa hiyo na wewe nitakugeia chako. Hayo mambo yanakuwa yanatokea tokea. Natarajia hamtakuwa sehemu ya hao, kwa sababu mtakutana na watu, hili linawezekana likatokea kabisa, lakini wewe una malengo makubwa zaidi kuliko hata shilingi 2-3 atakayokupa. Unajua mtu ataki kuahidi milioni 10, milioni, inawezekana tu kwa sababu sasa hivi hujawahi kuishika, kama ukaiona ni kubwa, sio kubwa, utatumia alafu kisha, lakini uadilifu wako wote utakuwa umeondoka. Na bahati mbaya ikikutokea hilo hapa, tukikubaini sasa, we sahau kuajiriwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania for that matter. Sahau, forget about that. Utafanya kazi dukani kwa mimi yako na mjomba wako na mama yako. Sahau kuajiriwa hata private sector, kwa sababu tayari tutakutia katika mfumo kwamba wewe umekosa uadilifu. Hakuna mtu ambaye atataka kuajiri kijana ambaye sio mwadilifu. Tayari ameshakuwa blacklisted kama yeye si mwadilifu, si ndio? Ndio? Basi mimi sitarajii kwamba hayo yatakuwa kwenu.